Bwana GIGY Money bwana amekerwa na baadhi ya comment ambazo zimejitokeza huko mtandaoni kuhusiana na mahusiano yake. Yaani moja kati ya vitu ambavyo GIGY Money bwana hataki kusikia ni pale watu wanapoamua kuingia kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na mpenzi wake. Kama inavyofahamika kwamba hivi karibuni bwana mwanadada huyu aliamua kufunga ndoa baada ya kupita huku kule huku kule, ni kwamba akaamua kwamba settle down, atulie. Na mwanaume ambaye ameamua kuolewa naye, watu wengi sana wamekuwa wakimtoa dosari kwamba ni kijana mdogo mno ukilinganisha na GIGY Money umri wake. Sasa hii issue bwana, obviously kwa mwanadada yoyote yule ambaye yupo katika industry ya burudani Tanzania, yani wadada wote ambao wako kwenye entertainment industries hususan hawa wa muda mrefu, huaga wanakuaga na wanaume ambao wamewazidi umri. Watu wanasemaga ni Mario Vingasti, wanalea wanaume na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini still bwana, ndivyo hivyo mambo yanavyokuaga automatically, kwa sababu wanaume wengi wa maana huaga hawawezi kuwaoa wadada ambao wana umaarufu. Kwa hivyo basi ukiangalia ndo maana kuna listi ambazo hata Karima Story alizitaja, akataja listi za wadada ambao ni macelebrity Bongo na akataja wanaume wao kwamba ni vijana vijana wadogo wadogo, lakini wanaume ambao wanaendana nao huwaga shida kidogo kuamua kuwaoa. Umeona bwana, so huwaga wanaliaga vijana. Sasa hiyo pia imehappen kwa GIGY Money, lakini kwa issue ya watu kuja kumsema au kumtoa dosari mwanaume wake ni kitu ambacho Gigi bwana huwaga hakwepeshi, anadondosha madongo pale pale on the spot. Sasa kuna huyu mtu hapa anaitwa Sempresani ameenda kuweka comment katika ukurasa wa GIGY Money kuhusiana na huyu mwanaume ambaye amemuoa, ambapo huyu jamaa bwana yeye amekuja ameandika kwamba bwana huyu, ila huyu kijana ni mdogo sana, yani kaoa dunga embe, alafu akaka emoji ya kucheka. Yani kwamba huyu yeye amekuja kusema kwamba huyu kijana ni mdogo sana, ameenda kuoa dunga embe, yani kwamba Gigi ni dunga embe. Sasa hii comment bwana imekutana na Gigi uso kwa uso na Gigi hajanyamaza, ameamua kuijibu on the spot. GIGY Money bwana amekuja amemtagi huyo mtu ambaye amecomment, then akaja akaandika kwamba namsaidia mama mkwe kumlea, wewe unaumia nini? Gigi ameanza hivyo. Then akaendelea kusema kwamba wewe ambaye sio dunga embe, sijui nini, sijui nini, sijui mumeo yuko wapi. Then akaendelea kusema kwamba ukacheze naye hata kamba hapo nje kwenu. Amekuja kumjibu hivyo Gigi huyu bidada. Kwa kifupi ni kwamba hii comment bwana Gigi amejitahidi sana kujibu kistaarabu, kwa sababu tunajua kwamba Gigi huaga akwepeshi, huaga anadondosha mawe juu ya mawe. Lakini kwa hii comment ninavyoitazama inaonekana kabisa kwamba hapa Gigi amejitahidi, amejizuia kweli kweli, yani amejicompose. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna page hapa imeandika kwamba GIGY Money amemjibu shabiki aliyedai kuwa mume wake bado ni kijana mdogo sana. Alafu hapa kaandika kwenye caption kwamba msanii GIGY Money amemtolea uvivu shabiki aliandika ujumbe kwenye comment kusema kwamba mume wake bado ni mdogo, yani ni kijana mdogo. Gigi ameamua kumjibu kuonyesha kwamba kutokupendezwa na kauli hiyo, ambapo alijibu kwa kusema kwamba kinachomuuma shabiki huyo ni kitu gani, akacheze na mumewe kamba nje. Lakini pia peji mbalimbali nazo pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba GIGY Money amjibu mtu kuhusiana na mume wake kuwa mdogo. Kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana, linapokuja suala la mume wake GIGY Money huaga ni mbogo. Lakini pia vile vile bwana Gigi baadaye akapata nafasi ya kuruka live na akazungumza kuhusiana na baadhi ya vitu. Nataka usikilize tu hapa vituko ambavyo Gigi aliruka live akavizungumza baada ya hizo comment ambazo alizokutana nazo kwenye post ambazo alikuwa ameziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Mbona mnatudanganya?
Na hii live aliruka TikTok actually.
Wapi weupe? Mbona mnatudanganya mtoto wa Geita? Wewe Mode, wewe uko kwenu kuna watu weupe? Wapo.
Weupe kama Waarabu? Wametoka wapi? Mbona unacheka na kuchekesha? Hapana. Ovyo. Wapo kina nani? Kama nani mweupe kwenu? Anaitwa nani? Ah, kwenu hamna mweupe. Basi mimi nakujua wewe tu, wengine siwajui. Oh, watu wa Geita piga kelele. Wewe ushasikia Mjita kama mweupe Mjita? Bwana wewe. Jita. Ah, mnigie kioo cha mkono mimi sije kajibandika mbele nyuma nyuma mbele, muda wenyewe ruhusu. Kabla sijawatisha mashabiki kuvua kofia, naomba kwanza uniletee kioo. Maana anaweza akapiga mama ndo ulizo za ndani. Hizo ndo za ndani, yaliyomo yamo. Ukisikia yaliyomo yamo. Nauza perfume, wewe uza tu mwali wangu, kama hutaki mabalozi ndo sisi tuko live, hutaki kutupa tutoe hivi vikwapa tena. Maana manywele ya kwapa nayo hana style. Ukiwa mtu mzima kwanza miaka 25 na anaota kila siku anachomoza kama miba. Yaani mchoyo ni waxing, na kama huwezi kujifanyia waxing mambo ya kuumia makwapa. Mtoto kioo cha kushika mkononi, naongea maneno mengi kwa muda, naongea 1000. Huyo ndo mode wangu alonizoea. Wengine wote hamniwezi, niachieni yeye tu. Na leo mode nimemnunulia kingwalangwala, atoki nje, yuko chumbani na chat. Chat na nani? Atajua mwenyewe. Kikubwa asikudanganye. Jamani ndo hali halisi sasa. Tukisema ana hali yake mbaya yule, hamuijui. Hii ndo inakuwa hali mbaya. Mmenielewa? Ukisikia hali yake mbaya ndo hii. Na labaiti mwali wenu sijapoa na wawakilisha. Hey bab bitches malaka. Astaghfirullah, astaghfirullah, I'm not malaya, I can't be your love. Wallahi taala. Unajua mimi mdomo wangu bado ule ule. Ndio maana siku hizi naogopa sana kamera. Nikachomoza mambo huku kashangaa talaka nazikutana nazo ziko talaka nginja nginja mdomo tu kaniponza ndo nimenyoka. Kwenye tabia nimenyoka, ila kwenye maneno siko sawa. Yaani naongea sana. Naongea kupitiliza hata maongezi yenyewe yanavyohitajika kuwa. Hasa hapa tunaenda kulifix fuvu. Medula oblongata ubongo kae nga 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 ngwangwe. Yaani ubongo uwe sawa. So when you know ubongo wako uko sawa kama wa kwangu. Asikwambie mtu. Being a woman is a process. Mimi simshangai mtu kutaka kuwa mwanamke. Process anaziweza we. Ah, unajua na mwanamke kazi. Mwanamke kazi jamani. Ai, tuwapi weupe?
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.